With him.
Ambao wakati unaingia katika uhusiano wa agano pamoja na yeye, haitakuwa nguvu zako ndizo za kukomboa, itakuwa ni nguvu za Mungu.
It's no longer your strength, but it's the strength of God. Many years ago, in an area where I was living,
Miaka nyingi iliyopita, mahali penye yeye alikuwa anaishi,
there were many men who were selling drugs.
kulikuwa na wanaume wengi ambao walikuwa wanauza madawa ya kulevya,
And every day I used to go out
na kila siku angetoka nje,
and I used to say to those men, move from this place.
nilikuwa nawaambia hameni kutoka mahali hapa,
Just outside of my house, they used to sit on the wall
nje ya nyumba yake. Walikuwa wanakaa kwa ukuta
and they would sell their drugs from the wall.
na wangeuza hiyo madawa ya kulevya kutokea kwa hiyo ukuta.
And I would go out and tell them to move.
Na ningeenda nje nikawaambia tokeni, watoke wasonge.
And one day I woke up and I began to pray.
Siku moja aliamuka akaanza kuomba,
And the Lord showed me something very simple
na Mungu akanionyesha kitu ambacho cha rahisi sana kuhusu damu ya Yesu Kristo.
about the blood of Jesus. I'm not talking about witchcraft.
Siongei kuhusu uchawi,
I'm talking about the blood of Jesus.
naongea kuhusu damu ya Yesu Kristo.
I took olive oil,
Akachukua mafuta ya olive,
just simple olive oil.
mafuta ya rahisi ya olive oil,
I walked along my wall and I poured the oil from one side to the other.
akatembea kwa ukuta, akawekea huo mafuta ya upako na akaanza kuomba.
And I began to pray. And I said, I invoke the covenant of the blood of Jesus upon this wall.
Akasema, nachochea agano ya damu ya Yesu Kristo juu ya hiyo ukuta.
This is my wall.
Huu ni ukuta wangu na mimi ni mwana wa Mungu.
I am a son of God. And I exercise my authority over every demonic power.
Na akatumia nguvu zake za mamlaka zake juu ya mapepo zote.
And I said, I release the fire of God upon this wall.
Na akasema, naachilia moto wa Bwana juu ya ukuta.
And then I made a declaration.
Na akafanya tangazo
I said that every time they sit on this wall,
kwamba kila wakati wanakaa kwa hii ukuta,
the fire of God will burn them and they will jump off.
moto wa Bwana utawachoma na watatoka, wataruka.
The next day I looked through my window
Siku iliyofuata akaangalia kupita kwa dirisha lake, na nikaangalia wanaume kila wakati wangekaa chini, wangeruka waangalie nyuma.
and I watched those men. Every time they sat down, suddenly they jumped up. As they jumped up, they looked at the wall and they sat down again.
Kila wakati walijamba, waliangalia ukuta, wakikaa tena, wanaruka kuangalia nyuma, wakiangalia ukuta, wanakaa tena, wanaruka tena juu,
And they jumped up again. And they looked at the wall and they sat down again. And they jumped up again. Till eventually they realized they could not sit on that wall.
mpaka wakakodoa kwamba hawezi kalia ukuta,
And they crossed the road and went to the other side,
na wakavuka barabara wakaenda kule kwingine, wakatoka kwa nyumba yangu
away from my house, because of the blood covenant.
kwa sababu ya agano, damu ya agano.
But I want to tell you
Lakini nataka nikwambie,
that I didn't just stop there.
si kusimamia tu hapo, hiyo haikutosha.
That was not enough. I took a bottle of water
Akachukua kikombe cha maji, kichupa ya maji,
and I began to pray for this water.
na akaanza kuombea haya maji.
Just simple water.
Maji ya kawaida, hiyo sio uchawi, ni damu ya Yesu Kristo.
It's not witchcraft. It's the blood of Jesus. And I took the water and I walked across the road.
Akachukua maji, akatembea kwa barabara, kando ya barabara, akafungua kifuniko.
I opened the bottle. And as I walked, I threw the water on the ground.
Na wakati alitembea akaanza kumwaga maji katika barabarani,
And I walked around the whole area and I threw the water on the ground.
na akatembea kwa hiyo area yote akimwaga maji.
And I began to invoke the blood covenant of Jesus.
Akaanza kuchochea agano ya damu ya Yesu Kristo,
And I made a declaration that everywhere I pour the water,
na akafanya kutangazo kila mahali na mwaga maji,
everywhere I step with my feet,
kila mahali anasimama na nyayo zake,
because I am a covenant son of God,
kwa sababu yeye ni mwana wa agano wa Mungu.
no drug dealer can stand in that place.
Hakuna mwenye anauza dawa kulevya atakuwa mahali pale.
Within 2 weeks, the whole area was flooded with police.
Baada ya majuma mawili, kila hiyo area yote ikajawa na maaskari,
And they began to arrest every man.
na wakaanza kushika kila mmoja ambaye alikuwa anahusika na ulaguzi.
But still, my story is not finished.
Lakini hadithi yangu haijaisha.
I began to pray and ask God, what is the source
Nikaanza kuomba, nikauliza Mungu, nini ndio chanzo ya hii shida katika hii eneo?
of this problem in this area? Because the whole area where I was living,
Kwa maana kila mahali ambapo alikuwa anaishi
there were drug dealers everywhere in the area.
kulikuwa na walanguzi kila mahali.
There was a public bar
Kulikuwa na baa ya kawaida
across the way from where I live,
ambayo ilikuwa ni karibu na pale anaishi,
people had been murdered in this place.
watu walikuwa wameuawa mahali pale, wanawake walikuwa wamenajisiwa mahali pale, lakini bado ilikuwa inaendelea kufanya kazi.
Women had been raped in this place. And still it was open. I woke up one morning,
Akaamka asubuhi moja saa 9 ya asubuhi, na ilikuwa ni kuna baridi.
3 a.m. in the morning, and it was cold. You guys complain about cold, but you don't know cold.
Nyinyi wao mnalalamika kuhusu baridi, lakini hamjui kuwa baridi ni nini.
I was in England and it was cold.
Yeye anaishi England na kulikuwa baridi.
And the Lord spoke to me and said, go outside.
Na Bwana akamnenea akamwambia ondoka nje.
And I had to hear it like 3 times
Unajua ilibidi asikie mara tatu hivi, maana kulikuwa na baridi kali kama ya barafu.
because it was too cold. I dressed myself up and I went outside.
Akavaa vizuri na akatoka,
And I took this olive oil with me.
na akachukua hii mafuta ya olive
I walked across the road to this place.
na akatembea kwa barabara
And I began to pray.
na akaanza kuomba.
As I looked up on the roof of the building,
Alipoangalia juu kule kwa jengo,
there was a black dragon sitting on the roof of the building.
kulikuwa na mnyama kutisha ambaye alikuwa amekaa mweusi juu ya hiyo jengo.
I looked up at this dragon,
Akaangalia huyu jitu,
and the dragon looked down at me.
na jitu nalo likamwangalia, na akaendelea kuomba.
And I was still praying. You don't have to believe me, I don't care.
Si lazima uniamini, maana usijalishe hapo.
I know what I saw.
Yeye anajua kila aliona.
And the Lord told me to do something very simple.
Na Bwana akamwambia kufanya kitu ambacho ni cha rahisi.
I took the olive oil.
Akachukua mafuta ya olive,
I covered my hands with olive oil.
akafunika mikono yake na mafuta ya olive,
I touched the four corners of the door.
na akagusa hiyo mlango, pembe nne za huo mlango,
I touched the handle of the door.
na akagusa mkono wa huo mlango,
I touched the entrance of the car park.
kila na malango ya kuingia kwa mahali pa kuweka magari.
And I spoke to the dragon.
Na nikanenea yule mnyama jitu wa kutisha,
I said, your time is over.
akamwambia wakati wako umeisha.
I invoke the blood covenant of Jesus Christ.
Ninachochea agano la damu ya Yesu Kristo,
I break the power of death.
ninavunja nguvu ya kifo,
I break the power of drugs.
navunja nguvu ya ulaguzi,
I break the power of prostitution
ninavunja nguvu ya ukahaba
and every form of evil in this place.
na kila aina ya uovu mahali hapa.
And I hit the door of the building
Na akagonga mlango wa jengo,
and I said, you will close and you will be demolished.
akasema utafungwa na utaharibiwa, utabomolewa.
And I went home and I went to sleep.
Na akarudi nyumbani kulala.
I want to tell you today, that building is no more.
Nataka nikwambie siku ya leo, hiyo building haiko.
Within 1 month, the building was closed.
Baada ya mwezi mmoja hiyo jengo ikafungwa.
Within another month,
Inayofuatia mwezi mwingine ikabomolewa,
it was demolished. And there is nothing there like that anymore.
na hakuna tena jengo kama hilo. Ukitafuta utaipata.
There are no more drug dealers in that area.
Hakuna walaguzi tena katika hiyo sehemu.
There are no more prostitutes in that area.
Hakuna makahaba tena mahali pale.
There is no more murder in that area.
Hakuna mauaji tena mahali pale, kwa sababu laana ilivunjwa.
Because the curse was broken. So I want you to know today
Kwa hivyo siku ya leo nataka ukaelewe,
that if you can understand how to invoke the blood covenant,
ikiwa unaweza elewa jinsi ya kuchochea agano la damu,
there is no curse.
hakuna laana vile,
There is no power of Satan.
hakuna nguvu ile ya shetani,
There is nothing demonic.
hakuna chochote kile cha kipepo,
There is no witch or wizard
hakutakuwa na mganga wala uchawi
who can stand before you
ambaye anasimama mbele yako
when you know how to invoke the blood covenant of Jesus.
wakati unajua jinsi ya kuchochea damu ya Yesu Kristo.
So today, if you're here
Kwa hivyo siku ya leo ukiwa hapa
and you're living under a curse
na unakaa chini ya laana
and you want to break the curse,
na unataka kuvunja laana, kuja hapa kwa haraka, kuja hapa kwa haraka, kuja hapa kwa haraka.
come quickly. Come quickly. Quickly.
Kama kuna laana ambayo unajua inakusumbua.